Boychidu TV.
Tuko ndani ya Ray Pamba Kali moja kwa moja, tushiriki majambo, tufike ili sehemu. Leo hatuendi kulala, leo hatupoi, tunakuwa na ishu moja ya kwenda kuzindua. Leo ni uzinduzi wa Ray Pamba Kali. Tarehe 7 mwezi wa 12 tunafanya uzinduzi wa Ray Pamba Kali ndani ya Boychidu TV moja kwa moja. Kama unavyoona watu wamependeza, na leo tutakata keki pamoja. Tutakuwa na mambo mengi sana leo. Ni sherehe, ni sherehe na kuzindua. Hapo unakuja unachukua nguo yako mpya. Sikukuu zimefika, nunua mzigo, peleka huko mikoani mbalimbali, watumie ndugu zako. Ni sehemu ya kupata fursa moja kwa moja. Tutaenda kuongea nao moja kwa moja.
Karibu.
Na kama unavyoona tuko Ray Pamba Kali, ni siku ya uzinduzi wa mzigo mpya umetoka. Kwa hiyo pia tutakata keki pamoja na tupo na mwenyewe, tutaenda kupiga naye story tuone amejipanga vipi na nini kilichomsukuma kuweza kuhamasisha na watu wengine waige mfano kupitia kwake. Tujifunze hapa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Ni mwenyeji wa wapi dadangu?
Mimi ni mwenyeji wa Manyara.
Moja kwa moja unaonekana umependeza.
Asante.
Tuko hapa, watu wengine hawapajui, tungependa kujua, kuwafahamisha panaitwaje na kwa nini umefanya hichi kitu.
Hapa panaitwa Mwisho wa Lami kwa Jimmy Makaburini. Nimependa kufanya hii event, tujumuike na wateja zangu na marafiki zangu, tujue tunajadili tunafanyaje, wanipe support ya kununua nguo na vitu vingine.
By the time hapo nyuma ulituambia tutakuwa na uzinduzi tarehe 7, lakini pia uliwaahidi watu ukinunua mzigo wa kutosha kutakuwa na bonus. Sasa hiyo bonus ningependa ushare mbele za like hapa.
Yeah. Ukinunua nguo za 100,000 unaanza kupata t-shirt bonus.
Okay, zinazoanzia 100,000.
Yeah.
Okay, na pia uliwaahidi watu kwamba kutakuwa na keki. Je, hiyo keki tutakula bure au watu watakata kwa vijisenti?
Tutachangia ofisi, lazima utoe chochote kile na kuna chakula.
Naam, ulikuwa na mtangazaji kutoka Boychidu TV na leo tuko hapa Ray Pamba Kali tunafanya zoezi la kuzindua mzigo mpya wa kuhakikisha unautuma mikoani kununulia watu, sikukuu zimekaribia. Ukifika Ray Pamba Kali hapa kwa Jimmy Makaburini, mwisho wa lami, uliza Ray Pamba Kali ni sehemu gani, utapewa location na mzigo unatoka, na mzigo mpya umetoka na hivi tunaenda kuuzindua. Uko tayari kwa ajili ya kuonesha huo mzigo ili mtazamaji wa Boychidu TV awe ni miongoni mwa wateja?
Ndiyo, niko tayari. Niko tayari.
Basi tuoneshe huo mzigo.
Tunaanzia hapa. Hii ni shati kutoka Uturuki.
Naam.
Hii ni safu jeans au kadeti imetoka na yenyewe Uturuki.
Naam. Naam.
Ni kitambaa ambacho hakichuji, hata kama umeme haumekatika unaweza ukavaa vile vile.
Naam. Ningependa kujua complete ikiwa hivi ni bei gani, nauzwaje?
Yaani ikiwa hivi ni inauzwa shilingi 45,000. Nilikuwa nauza 50,000 ila sasa hivi ni punguzo la bei nauza 45.
Okay. Labda hiyo keki ningependa kuona na keki kwa sababu uliniahidi kuna keki. Bwana, hapa tuko Ray Pamba Kali, mwisho wa lami. Ni muda wa kujizoelea maokoto na hatuogopi lolote. Leo tupo kwenye keki kama unavyoona. Keki imeandaliwa lakini italiwa na watu ambao ni special. Hususan mimi ni mmoja wapo mtangazaji kutoka Boychidu TV, tutashiriki pamoja na leo ni tarehe 7 mwezi wa 12 2024, tupo kuzindua mzigo mpya kutoka Ray Pamba Kali. Una lolote la kuongelea kuhusiana na hii keki?
Nina lolote kumsifia alionitengenezea keki, katengeneza keki nzuri sana.
Ningependa tujue aliye kusapoti kutengeneza hii keki. Tungependa hata kumjua hata kwa majina na ni mkazi wa wapi?
Na ni mkazi huko Kuyombo, alafu yeye ni mwalimu.
Ni mwalimu. Okay, ni mwalimu wa shule za msingi, sekondari.
Yani mwalimu wa shule za msingi.
Alikutengenezea keki. Ujumbe wake, wito.
Okay. Naomba nimuite, anaitwa Mwalimu Sada.
Tungependa kumuona kwa sababu ametisha.
Mwalimu Sada, karibu.
Mwalimu Sada, tunakuomba mara moja tukupe maua yako, umetisha sana.
Huyo Mwalimu Sada kutoka shule gani?
Huyu Madam Sada ni kutoka shule ya uwanja wa ndege.
Uwanja wa ndege. Madam, kwa majina anaitwa Boychidu, mtangazaji wa Boychidu TV, na leo tuko usiku pamoja, tumekuja kushuhudia yale mliokuwa ya kusudia kwamba leo kutakuwa na uzinduzi na pia kutakuwa na ukataji wa keki. Tunataka tujue kitu kilichokuhamasisha mpaka ukamsapoti mwanamke mwenzio ukamtengenezea keki, tujue ili na watu wengine wajifunze kupitia wewe. Karibu.
Asante. Kwanza mahali hapa
Tungeanza na majina yako matatu.
na okay, asante. Naitwa Sara Mohamed. Mimi ni mpishi wa keki. Kwenye Instagram naitwa Sara Sweet Cake.
Okay.
Kwa hiyo kilicho ni support kwanza, Ray ni mdogo wangu, lakini pia nguo zake ni nguo ambazo ni original. Kwa hiyo ukinunua nguo kwa Ray hautajuta. Ni nguo nzuri lakini ni original pia. Kwa hiyo na mimi nikaona nisimtupe mkono, nije nimsapoti leo ili kwa sababu ana vitu vizuri. Kwa hiyo niwaambie watu wote ambao wanakaa huku Lumo, wala wasiende Kariakoo wala Sinza. Ray Pambakali ni kila kitu, anazo nguo nzuri na ni original, unapata hapa hapa maeneo haya ya Lumo Machimbo kwa Jimmy.
Na je, mtazamaji wa Boychidu TV anayekutazama this round ni kwamba akihitaji labda kutengenezewa naye keki, hilo swala linawezekana?
Linawezekana, namkaribisha na kuna namba zangu za simu ambazo naweza nikamtajia, karibisha sana. Lakini pia akienda pale Instagram akinifollow kwenye Sara Sweet Cake atapata keki za kila aina mahali pale. Kwa hiyo anaweza akanipata kwa namba 0713 22 85 15.
Na rudia hiyo namba.
0713 22 85 15. Namkaribisha sana kwa keki zote za maharusi, za birthday, graduation kwa bei nafuu. Karibu tuongee.
Nikushukuru, lakini ningependa uache ujumbe kwa watu wengine ambao wanaweza kujifunza kupitia mahusiano yenu kati ya Ray Pambakali na wewe mtengenezaji keki. Karibu.
Kwanza Ray Pambakali ni mtu ambaye anaongea na kila mtu.
Naam.
Yes, ni mcheshi lakini ni mjasiriamali ambaye ameanza mbali mpaka hapa alipofika.
Naam.
Tumeona maendeleo makubwa kutoka kwake. Kwa hiyo kwa sababu ya ile anavyoishi vizuri na jamii, ndo mimi pia limenihamasisha leo nije mahali hapa kumsupport.
Naam.
Na msapoti mjasiriamali mwenzangu ili na yeye na kama nilivyomsapoti yeye na yeye amenisapoti mimi.
Naam.
Kwa hiyo niwaambie watu wa Lumo kwamba tusapotiane sisi kwa sisi wajasiriamali wadogo wadogo na wakubwa wakubwa, ili tuweze kufika mahali.
Naam. Lote la kumweleza yule aliyekushika mkono na kusapoti mtengeneza keki.
Ndio, nina lolote la kumweleza, sina jinsi ya kusema mengi.
Karibu.
Namshukuru sana, tumetoka mbali, ni mtu ambaye anapambana na mimi napambana.
Naam.
Namshukuru sana, amenisaidia na nashukuru sana Mwenyezi Mungu ajalie aweze kuwasaidia na wengine vile vile. Keki zake ni nzuri sana na ni tamu sana, zina ladha, nadhani mtazionja.
Okay. Nikushukuru, lakini mbele yetu kuna watu wengi. Ningependa kujua wameshiriki kama watu gani upande wako?
Wameshiriki kunisapoti wengine na rafiki yangu na wafanyabiashara wenzangu na wanachama wenzangu na majirani zangu hivyo.
Tunaona watu ni wengi na Ray Pambakali hatujaiona tangia tumehamia Lumo, lakini ni sehemu ambayo umefundisha wengi. Je, labda kuna mtu alikupa wazo hili ulifanye au ni wewe mwenyewe kwa makusudi yako au matakwa yako?
Mimi nimekaa nikafikiria hii biashara ina muda mrefu na watu wananisapoti wengi, nikasema nitengeneze chakula, nitengeneze na keki ili tujumuike kwa pamoja tuweze kushauriana tunafanyaje, ila ni mimi mwenyewe tu nimekaa nimebuni nifanye nini ili biashara yangu iende.
Kama unavyoona kuna nguo nyingi nyingi sana. Tumekuja kushuhudia kama waandishi wa habari na leo tuko Ray Pambakali, tuwakaribishe. Yeye kidogo atatueleza kwamba kuna jinsi
Na jeans hizi quality kutoka made in Uturuki, ya kuna zingine Thailand.
zimetokea Uturuki. Ray Pambakali anatuambia kuna nguo nyingi amemwaga kutoka Uturuki.
Mzigo ndo huu hapa. Umeona hizi hapa ni suruali za office, haipauki wala.
Naam, kama unavyoona tuna nguo pia za ofisi, wale wanaopenda kuchomekea, wale wa benki, wale ma clearing agent, wale maofisa, nguo zenu ziko hapa Ray Pamba Kali unapata nguo bomba, nguo safi kupitia Ray Pamba Kali. Niwakaribishe sana. Lakini ukiachilia hilo, kuna nguo nimeziona moja kwa moja, sijakaribishwa, lakini nikiwa kama mwandishi wa habari lazima niwaoneshe. Kuna nguo hizi boxer. Una nguo moja unashindwa kubadilisha, mpenzi amekuja umeshindwa kubadilisha, tukukaribisha Ray Pamba Kali uweze kujipatia mzigo wako kwa bei nafuu, na pia ukinunua zaidi ya paketi ngapi hizi, mtu akinunua unampa bonus.
Ukinunua paketi 4 unapata bonus box.
Ray Pamba Kali anatuambia ukinunua paketi 4 unapata bonus paketi moja. Nini kinachokuchelewesha? Njoo hapa Ray Pamba Kali ujipatie mzigo wa kutosha hapa Jimmy Makaburini, mwisho wa lami. Karibu sana. Ehe, kuna t-shirt.
T-shirt kuna hizi hapa ambayo wakaka wanaopenda za madoido.
Yeah, kuna mabrazameni.
Kuna mabraza,
Brazameni, nguo zenu ziko kwa Ray Pamba Kali hapa, ni muda wenu wa kuja.
kuna mtu anayependa plain, kuna mtu anayependa ya labda ambayo ina logo.
Yeah.
Karibuni. Kuna jezi, kuna mashati ya ofisi kama hii hapa,
Labda naam. Lakini kuna nguo zile za kuchomekea tunazipata Ray Pamba Kali. Kila aina ya mzigo tutapata hapa Ray Pamba Kali.
kuna vesti hizi.
Yeah, anatuonyesha kabisa Ray Pamba Kali ana mzigo wa kutosha, yani kila aina ya nguo unaipata hapa Ray Pamba Kali. Lakini last time ulituonyesha saa.
Saa zipo.
Ningependa tushare.
Ngoja nisogee hapo kidogo, mwandishi habari, sogea hapo nikutolee.
Yeah.
Kuna zile saa unaunganisha na Bluetooth, ina mikanda 7.
Lakini pia utapata saa bomba kupitia Ray Pamba Kali hapa hapa, na leo ndo siku ya uzinduzi wa mzigo mpya. Mzigo mpya tafsiri yake ndo leo tunauzindua live, ndo maana unaona watu ni wengi sana wamekuja kushuhudia yale ambao tumeahidiwa na Ray Pamba Kali yamo. Kama unavyoona tuko na watu wengi ambao wana shuhuda nyingi nyingi zinazohusiana na Ray Pamba Kali. Niko na brother hapa ana mawili matatu ya kushare na nyie watazamaji wa Boychidu TV. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Naona brother umependeza kwanza, umevaa kibosi.
Hii Ray Pamba Kali ndo kazi yake, anatuvisha kila kitu, ndo atatumaliza.
Ray Pamba Kali. Okay.
Unaona kama hivi kuanzia juu mpaka chini, Ray Pamba Kali.
Yeah. Umemwona brother amependeza kwa sababu ya Ray Pamba Kali. Angalia kodi hiyo, kiatu hicho, jinsi, t-shirt, kofia, vyote hivyo vinapatikana hapa Ray Pamba Kali.
Hizo zote
Ila nina maongezi na wewe mawili. Napenda tushauriane. Cha kwanza, swali langu la kwanza ni kwamba kitu gani kilichokusukuma ufike katika ofisi ya Ray Pamba Kali? Kitu gani kilichokuhamasisha uje ununue nguo zote Ray Pamba Kali ukaacha kwingine?
hapa. Kwanza pamba ni nzuri, nguo nzuri, kali, hazina mashiko yoyote.
Naam. Naam.
Ndio maana mimi natoka huko, nimetoka Ilala.
Unatokea Unatokea Ilala.
Mimi natoka Ilala. Ilala, ya, nakuja nachukua pamba kwa Ray dada yetu, kumpiga support kidogo.
Brother, kumbe wewe mwenyeji wa Ilala.
Ya.
Umetoka Ilala umekuja huku kwa Ray Machimbo, umekuja kwa Ray Pamba Kali.
Machimbo. Ya.
Kitu kilichokutoa Ilala kuja huku ni nini?
Ni kwa ajili ya support ya dada yetu, kumsapoti na kuchukua nguo nzuri kwa bei poa kabisa.
Lakini hizi nguo ni quality au ni zile za mtaani?
Hapana, hii nguo ni quality yenyewe kabisa, kwa bei poa.
Unawaeleza nini wanaochelewa kuja kumungisha Ray Pamba Kali, kuja kufunga mzigo hapa mwisho wa lami Machimbo? Unawaeleza nini?
Natakiwa wahi kuja kuchukua mzigo kabla mzigo hujaisha, kwa sababu sasa hivi tulikuwa tunazindua mzigo mpya, ndio kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo wasichelewe, watakosa vitu vizuri.
Ningependa kujua kwanza kodi yako kutoka hapo juu mpaka chini umetumia gharama shilingi ngapi?
Ya, kodi yangu hapo chini imegharimu kama 80,000.
80,000.
Yeah.
Na hiyo 80,000 umeiacha kwa Ray Pamba Kali.
Kwa Ray Pamba Kali.
Na mzigo wote umechukua Ray Pamba Kali.
Yeah.
Sasa unawaachia, ningependa uachie ujumbe watazamaji wa Boychidu TV kuhusiana na Ray Pamba Kali. Wafanye nini na wakitaka kufika hapa watumie njia zipi ili kuweza kufika kuja kununua nguo kama ulivyofanya wewe?
Yapo mawasiliano, wanaweza kutumia mawasiliano tuko hapa mwisho wa lami Ray Pamba Kali. Akifika hapa mwisho wa lami akiulizia Ray Pamba Kali anafika, anakuja kupata mzigo mzuri kwa bei poa.
Naam. Nikushukuru. Una lolote la kuachia watazamaji wa Boychidu TV au Watanzania kiujumla kuhusiana na hii biashara ya ambayo anaifanya dada yetu Ray Pamba Kali?
Kwa wenzangu nawashukuru kwanza waliohudhuria hapa, kushirikiana sote kumsapoti dada yetu.
Naam. Naam.
Tushirikiane, tupigane sapoti, tusione mambo mengi, tusio na mambo mengi yani. Tupigane sapoti kwa hali yoyote, popote ulipo, njoo muungishe dada yetu apige hatua.
Tuko na wana ambao wamekuja kumuunga mkono Ray Pamba Kali, na leo ni tarehe 7 mwezi wa 12 2024. Tumekuja kuzindua mzigo mpya ambao uko hapa Ray Pamba Kali. Blaza, kwa majina ningependa ujitambulishe kwanza majina yako. Unaishi wapi, unatoka wapi na kitu gani kilichokusukuma ufike Ray Pamba Kali, na ni usiku. Umeacha kazi zako lakini umekuja Ray Pamba Kali. Karibu.
Mimi kwa majina naitwa Daniel Baika, natokea Ubungo.
Naam. Naam.
Nimefika hapa kwa ajili ya kumsupport mama yangu. Huyu ni mama yangu mdogo.
Naam.
Kwa nakuja hapa kwa ajili ya kumsupport, kumuungisha.
Naam.
Kama unavyoona hapa kuanzia kati mpaka juu zote tumetungua hapa kwa ajili ya kumsupport, na hivyo hivyo tutajumuika naye kwenye tafrija yake fupi.
Naam.
Ikiwezekana na mambo mengine tunaweza tukasaidiana kwa yatakayotokea.
Ningependa kujua lengo na nia la kuja kumsupport ni nini?
Ni biashara yake iweze kusambaa, watu waweze kujua kwamba Ray naye Pamba Kali naye pamba zinapatikana kwa ujumla, na hata kwa rejareja pia unaweza ukapata. Hamna kitu ambacho unaweza kukosa, kila kitu kipo, cheni nini, mazagazaga yote. Yani ukitaka utoke smart, muone Ray Pamba Kali, kila kitu utakipata.
Naam. Umesema umetokea Ubungo. Ningependa kujua kitu kilichokutoa Ubungo kuja kufika huku mwisho wa lami Machimbo. Kitu kilichokusukuma, kilichokutoa Ubungo mpaka ukafika Machimbo ni kitu gani? Ushare na watazamaji wa Boychidu TV.
Ni pamba kali, yani huku nimefuata nguo kali, pamba kali, ndio maana nimekuja hapa.
Tafsiri yako umekuja kumsupport ndugu yako Ray Pamba Kali, na pia ana mzigo mwingine pale. Kuna keki naiona pale. Keki ile unaizungumziaje?
Keki ile ni special kwa ajili ya wageni waalikwa waliokuwepo hapa kwa ajili ya kumsupport Ray Pamba Kali na mzigo wake mpya, kutokana na punguzo lake la bei. Kwa kuna keki pale, kwa kila mtu atabidi amchangie kidogo, kwa sababu kuna vinywaji free, kuna msosi utakuwa free, kwa keki tu utakuwa unakata kwa hela.
Na baada hapo umesema jina lako nani?
Mimi jina langu naitwa Dani Baika.
Dani Baika, mwenyeji wa Ubungo.
Yeah.
Dani Baika mwenyeji wa Ubungo. Brother, unaupiga mwingi, nikushukuru sana, lakini pia ningependa nijue gharama ambayo umetumia kutoka chini mpaka juu. Umetumia gharama ngapi?
Kwa chini mpaka juu, maana labda tuanze kimoja kimoja. Chini hapo ni kama 75,000, katikati 30,000, juu 25,000, alafu na juu tena 25,000.
Naam. Naam. Almost kama laki na kitu.
Yeah.
Kwa hiyo mzigo wote umepata Ray Pamba Kali, kila kitu complete, laki na kitu hapo unapoonekana.
Yeah, vitu vyote niliagiza nikaletewa.
Na huu mzigo ni wenyewe brother, ni quality kabisa.
Quality ya grade A. Yeah.
Lakini huu uzinduzi umeufanya usiku. Ningependa kujua kitu gani kilichowasukuma mfanye uzinduzi usiku, ni kwa sababu gani mmependelea kuzindua usiku, kwa sababu gani?
Ni kutokana tu na eneo lenyewe ni hafifu, kwa sababu ni eneo la barabarani ambalo huwezi ukafanya tafrija mchana wakati watu wakiwa wanapilika pilika nyingi, utakuwa umewakwamisha watu wengine. Kwa hiyo tumeamua kufanya usiku kwa sababu itakuwa ni sisi wenyewe wapitaji, watu wanaopita pita ni wachache. Kwa hiyo ni tusingependa kublock biashara za watu wengine kutokana na tafrija yetu.
Naam.
Yeah.
Nikushukuru brother kwa muda wako, lakini pia uache wito kwa watazamaji wa Boychidu TV wanaochelewa kuja kujumua mzigo, kuja kufuata mzigo Ray Pamba Kali. Unawashauri vipi na ujumbe? Ningependa ushare ujumbe kwa wale wanaochelewa kuja kununua nguo hapa Ray Pamba Kali.
Mwambie yani mzigo upo, kwa hiyo utakuwepo na watakuwa hawajachelewa, ni mzigo bado upo na utazidi kuwepo. Kwa muda wote utakapoona taarifa hii, wewe wahi Ray Pamba Kali, mzigo upo wa kutosha.
Tulikuwa na Daniel Baika kutoka Ubungo na amekuja kushiriki na zoezi lake amekamilisha vizuri, amependeza. Tukushukuru brother, nenda kaketi pamoja sana. Bana, unapata mzigo hapa Ray Pamba Kali bila kuchelewa, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Boychidu TV, like na kucomment. Niko na mwanadada kama unavyoona niko na mwanadada amependeza, ameshaini na nategemea kabisa huu mzigo wote huu kupendeza kwake amependeza hapa hapa Ray Pamba Kali. Sitopenda kuongea sana, ningependa kwanza tujuane majina. Unaitwa nani dadangu?
Magdalena.
Kidogo sauti watu wasikie. Unaitwa nani?
Magdalena.
Moja tu jina lako.
Magdalena Mwamukula.
Mwenyeji wa wapi?
Mbeya.
Mbeya. Mbeya?
Mbeya.
Kabila gani hilo?
Nyakyusa.
Leka fijo, leka fijo.
Ndaga.
Okay. Bwana, leo niko na mtu wa Mbeya. Ametoka Mbeya, amekuja kushiriki zoezi la uzinduzi hapa Ray Pamba Kali. Na Ray Pamba Kali ipo Dar es Salaam, Machimbo. Lakini tusisahau kitu kimoja kwamba leo ni siku ya uzinduzi wa mzigo mpya hapa Ray Pamba Kali. Dadangu ana mawili ya kushare na nyie watazamaji wa Boychidu TV. Ningependa share ujumbe wote unaohusiana na mzigo mpya, kupendeza kwake na nguo zinapatikanaje. Karibu dadangu.
Asante.
Ningependa kujua Ray Pamba Kali inapatikana sehemu gani na kwa nini umeacha familia yako umekuja Ray Pamba Kali?
Ray Pamba Kali inapatikana Buza,
Naam.
mwisho wa lami.
Naam.
Nimeacha familia kuja kwa sababu Ray mimi ni mteja wake mkubwa sana, huwa nachukua nguo kwake na mara nyingi hatuonani, huwa naagiza, ananiletea, ananifanyia delivery.
Naam. Naam. Naam.
Na mzigo wangu unafika na unaupata.
Naam.
Kwa hiyo leo niliposikia na uzinduzi nikaona nisimuache tajiri yangu nije nimuone duka lake lilipo.
Kwa kikubwa umekuja kumsupport, kumuunga mkono, si ndio?
Kumuunga mkono maana bidhaa huwa nachukua online.
Naam.
Anaposti mzigo na uona, nachagua, ananiletea delivery.
Na je, mzigo unaonaje? Ni mzigo wenyewe au ni mzigo ule ambao tunaujua?
Ni mzigo wenyewe kama ninavyo oda yangu huwa ikija inakuja oda kama ilivyo.
Ndio. Bei zake zikoje?
Bei zake ni nzuri kulingana na muda ambao labda ningesema labda mfano mtu ambaye yuko Dar. Huo muda ambao ingechukua kutoka hapa kwenda Kariakoo aenda kuchukua nguo ambao ni atapoteza muda, atatumia nauli, atapoteza siku, lakini kwa leo ukimoda nguo ambao ungeipata Kariakoo kwa leo unaipata kwa bei ndogo kabisa bila dalali.
Naam. Dada yetu anatuhakikishia kuwa ukitaka mzigo chapu muone Ray Pamba Kali, na ukitaka kuagiza mzigo wowote kutoka Dar es Salaam kufikia huko mikoa mbalimbali unatakiwa usogee Ray Pamba Kali, si ndio hivyo? Na leo tuko na wafuasi wengi na wadau wengi ambao wamekuja kushiriki zoezi la uzinduzi wa nguo. Niko na brother hapa, ataenda kujitambulisha majina yake, ni mwenyeji wa wapi, mkazi wa wapi, na kitu gani kimemvuta kuja Ray Pamba Kali, kitu gani ambacho kimemshika mpaka kaja Ray Pamba Kali. Brother, karibu sana. Unaitwa nani, mwenyeji wa wapi?
Yeah, naitwa Eric Mapikipiki, mwenyeji wa Temeke.
Naam.
Nimevutiwa na ubora wa duka, nilikuwa napita nikaona watu wengi nini, nimeingia kama hivi, nimechukua nguo nimevaa kama hivi unavyoona hapa.
Naam.
Ndio.
Umesema mwenyeji wa wapi brother?
Temeke, Temeke, Temeke.
Temeke. Na kitu kilicho kutoa Temeke kuja hapa ni nini? Lengo haswa la kutoka Temeke kufika hapa Machimbo ni nini?
Yaani lengo la kufika hapa, kuna rafiki yangu kanipigia ambaye ndo Yasini, ambaye ni jamaa yangu kanipigia, kaniambia kwamba kuna uzinduzi wa duka nini la nguo, kuna pamba kali nini.
Naam. Naam. Naam.
Ya, ndo nikaona nihudhurie, ndo kama hivi. Mimi mwenyewe nimeweza kujipatia pamba.
Naam. Kwa hiyo unataka kutuhakikishia pigo zote hizi umezipata hapa Ray Pamba Kali?
Yeah, hizi zote nimeoga hapa hapa.
Zote zimepatikana hapa Ray Pamba Kali. Brother, umetisha sana.
Zote nimeoga hapa.
Unaonekana Ray Pamba Kali mwanao, si ndio?
Mwanangu sana.
Mwanao. Sasa ningependa kujua, yani ningependa uache ujumbe kwa watu wanaochelewa kuja kufunga mzigo hapa Ray Pamba Kali, wanaochelewa. Tuma ujumbe kwao ili waweze kufika hapa Ray Pamba Kali kuchukua mzigo quality na kuwapelekea watu wavae kipindi hiki cha sikukuu. Karibu.
Mimi naambia tu wanaochelewa wawahi kwa sababu kuna vyuma vya ukali hapa, ni watu waje waoge, ni kuna pamba kali kinoma.
Na hii sehemu inaitwaje? Mtu akitaka kufika hapa inaitwaje?
Hii ni mwisho wa lami.
Mwisho wa lami, kama mwisho wa lami au mwisho wa lami Machimbo.
Mwisho wa lami machimbo makaburini hapa.
Okay, ujumbe wako ni upi wa mwisho kwa Watanzania kiujumla, hususan na kitu ambacho umekiona hapa kinafanyika?
Mimi naomba watu wakaribie tu sababu kuna vitu vizuri.
Ndio. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Eric Mapikipiki.
Eric Mapikipiki kutoka Temeke. Bwana, tulikuwa na Eric Mapikipiki kutoka Temeke, amekuja kushiriki zinduzi la Nguo mpya hapa Ray Pamba Kali. Tukutakie uendelee kuenjoy na pia usisahau kama kuna keki ujiandae kwa ajili ya kwenda kukata keki, usikimbie brother. Tuko pamoja.
Sawa, hakuna shida, tupo pamoja.
Shukrani sana.
Jina langu kamili kabisa naitwa Adija Dilunga, lakini jina langu maarufu mwisho wa lami hii naitwa MC wa Kudamshi.
Kudamshi. Naona kabisa umedamshi eh? Siri yako ni ipi?
Ndio hivyo kama unavyoniona, jina langu wa Kudamshi maana yake wa kupendeza, muda wote napendeza na damshi.
Watazamaji wa Boychidu TV wangependa kujua siku zote unazodamshi unaenda kudamshia wapi?
Yaani ndugu mtangazaji, kama unavyoniona mi huwaga naendaga pale Ray Pamba Kali kama unavyoona, na hata hivi leo unavyoniona nimeshaini kutoka juu mpaka chini, ni kwa udhamini wa Pamba Kali.
Ray Pamba Kali.
Ray Pamba Kali ndo alo kuanzia t-shirt, shirt pants, cap hii unavyoona nimedamshi kupitia Ray Pamba Kali.
Bwana, endelea na majukumu yako. Ulitaka uanze kutueleza, endelea.
Mimi naomba niseme kitu kimoja.
Naam.
Mimi kwanza nampongeza mwanamke mwenzangu mpaka alipofikia.
Naam. Karibu, endelea.
Kwanza ni single mother, anapambana na mpaka amefikia hapa.
Naam. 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 Naam.
Yaani tunatakiwa tujifunze Kupitia yeye.
kupitia yeye.
Kwa sababu wanawake tunaweza, na kweli kupitia yeye kweli tunahamasika na tunajifunza kabisa.
jambo
Kusema kweli leo Ray Pamba Kali kama unavyoona nguo zake quality, hana mbambamba, nguo zake ni nzuri na tunapendeza. Kwa kweli ni mfano kuigwa.
Labda ungeacha jumbe kwa serikali yetu ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, lolote lile ambao watu mnaojishughulisha kama hivi, angewafanyia nini au serikali yetu ingetoa support gani? Karibu.
Yaani kama serikali yetu kwa kina mama, kwa kina dada tunaoonyesha nia, tutakiwa tushikwe mkono kwa mikopo ya kisasa kina mama, tupewe mikopo na kwa sababu tuna uthubutu, basi Mama Samia angetusikiliza ili na sisi atushike mkono kama wanawake wenzake, ili tupambane na tunaonyesha juhudi na tunathubutu kama unavyoona kama alivyo Ray Pamba Kali.
Na ulikuwa nami mtangazaji kutoka Boychidu TV, na leo tuko Ray Pamba Kali, ni siku ya uzinduzi wa nguo mpya, lakini pia kama ulivyokwisha kuongea, kama ulivyokwisha kusikiliza wale waliohusika, walichokieleza ni kwamba kusapotiana ni jambo muhimu, na pia serikali yetu iwasapoti wale wanaojaribu kusapotu kufanya jambo, serikali wakumbuke wale ambao wana uhitaji. Lakini pia tusisahau kuja Ray Pamba Kali kwa sababu kuna mzigo umemwagwa wa kutosha. Hivi ni vipindi vya sikukuu, usisite kufika Ray Pamba Kali, uchukue mzigo wako, wapelekee watoto mikoani, peleka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupendeza. Mzigo unapatikana masaa 24, 24 hours. Goodbye. Hapa pa Boychidu TV. Asante.
Boychidu TV.